Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, siku ya jana, I mean Disemba 1 mwaka huu, I mean 2018, mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa Disemba, ilikuwa sio siku nzuri sana kwa Zari the Boss Lady, mjasiriamali huyu kutoka nchini Uganda, pamoja na Mange Kimambi, cause Zari alimchamba vilivyo Mange Kimambi. Ebane, Zari alitumia ukurasa wake wa Instagram kurusha madongo kwa Mange Kimambi. Alimtukana kwamba ni mbaya, that's why anaonea wenzao wivu na anakuwa na hasira. Hakuishia hapo, alimfananisha pia Mange Kimambi na nyani. Zari hakuishia hapo. Pia alimtukania mpaka watoto wake, yani aliwatukana mpaka watoto wa Mange Kimambi. I don't know kwa nini Zari alikuwa na hasira kiasi hicho, cause hatukuona kama Mange Kimambi amemchamba Zari au amemtukana Zari. Hatukuona kitu kama hicho. Au Zari alikumbuka yale ya nyuma, that's why akawa na hasira na kuamua kumtukana Mange Kimambi, ila mpaka kwa watoto. So Zari alichafukwa kweli kweli. I don't know nini hasa kilimsukuma Zari the Boss Lady mpaka kumtukana Mange Kimambi, au Mange Kimambi alimtumia matusi DM. I don't know. Ebane, sasa kitendo kile design fulani kama kilimuuma sana Mange Kimambi, na mwanzoni kabisa alishindwa mpaka kuandika cause kutukaniwa watoto, design fulani kama ni kitu kile kilimuuma hivi. So Mange Kimambi alishindwa mpaka kumchamba Zari, lakini baada ya akili kukaa sawa, as you know, Mange Kimambi ni mtu wa kuchamba, so alikuja na michambo konki kwa Zari the Boss. Msikilize hapa we mwenyewe Mange Kimambi akitoa vichambo konki kwa Zari the Boss Lady, then I we gonna be back.
Mbwa wewe, eti mzuri. Ungekuwa mzuri ungedoda. Ungekuwa umedoda hapo ungekuwa mzuri wewe. Ungekuwa mzuri saizi ungekuwa huko Kenya na huyo mtoto, huyo Diamond sijui nani. Lakini umedoda, eti mzuri. Wazuri tuko hapa, tunaachiwa magari na wanaume. Ya, wewe. Eh? Wewe eti mzuri. Hivi eti ni fix my life. My dear, wewe kwanza ka fix huo mdomo wako. Fix hayo meno yako. Alafu na mimi nita fix my life. Aha, muone. Jana mke zee lipo kwenye menopause, linavaa braces. Alafu eti nina hela, boss lady, boss lady. Ungeenda fanya veneers wewe fala. Ungekuwa una hela ungeenda tengeneza meno hayo dola 30,000, dola 20,000 wewe. So sio kuvaa braces na uzee huo. Hivyo ukivaa braces za watoto wako watavaa nini? Embu ajambe mbele wewe. Haya. Kuta kujitia mimi msafi, mimi msafi, sijui nani, sijui huo usafi wako mbona naachwa mama? Mbona umedoda? Mbona umedoda hapo? Hakuna mtu anayekutaka. Waenda kufatwa kina kumakunuka huko kina Tanasha. Waenda kufatwa. Umeachwa wewe hapo. Ati ni fix my life. Ukisha fix hizo meno zako, alafu uka fix na meno za watoto zako, na mimi nita fix my life. Muone talking about other people, sijui nani ugly, nani ugly. Eh? Wewe ndio uliyetuongezea yani ugliness kwenye hii dunia. Eh? Kwenda kubeba mimba miezi 9 kuja kutuzalia kile nani, kile kinyani, kile kimbwa, sijui kinani, alafu kile kitoto sio cha Diamond kile. Wewe Watanzania hakuna watu wabaya vile. Yule mtoto Mganda yule. Ah, wewe. Hakuna watu wabaya vile TZ. No, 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 no. Mtoto Mganda yule wewe. Ni vile tu Diamond na yeye mbishi, lakini asingekuwa mbishi yule mtoto sio. Jamani, nasikia leo South Africa kuna mtu hot flash za menopause zinamjia double double. Double double. Ehe, anavyopenda ucelebrity. Mama, tumesha kusahau. Your days are gone. Bye. We don't know you no more.
Hakuna mtu mwenye time na wewe tena. I know inauma, I know inauma. Nasikia leo South Africa kuna mtu hot flash za menopause zinamjia double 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 double. Ehe, anavyopenda ucelebrate. Mama, tumesha kusahau. Your days are gone. Bye. We don't know you no more. Hakuna mtu mwenye time na wewe tena. I know inauma.
Ebana, mambo ndivyo yalivyo. Kama ulivyomsikia Mange Kimambi, design fulani kama akachafukwa hivi, naye akaamua kumjibu Zari the Boss Lady. So amemwagia matusi ya hapa na pale, baada ya Zari the Boss Lady pia naye kumwagia matusi ya hapa na pale, kama vile nilivyokuambia mwanzo. So Mange Kimambi amechafukwa na matusi ndo kama hayo, ila sasa wamefika mbali zaidi cause wanatukaniana mpaka watoto. I don't know why. Ni vyema kama wangetukanana wao kama wao, lakini wanahusisha na watu ambao hawana makosa kabisa au hawana hatia kabisa. Ebane, ili bifu sasa limefika mbali. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sijui sababu hasa iliyomfanya Zari the Boss Lady aanze kumtukana Mange Kimambi. I don't know ni nini, maana za chini ya carpet sisi hatuyajui. Huenda Mange Kimambi amefuata DM akaanza kumtukana na vitu kama hivyo. That's why Zari pia amekasirika, lakini according to Mange Kimambi anadai kwamba huenda zikawa hasira tu za Diamond Platnumz kutoka na Tanasha Donna. Tanasha Donna Oketch. So design fulani kama Zari the Boss Lady amekasirika na kuamua kuanza kumvaa Mange Kimambi. I don't know kama ni kweli au sio kweli. Una lipi la kusema juu ya hili? Unahisi ni sawa kabisa kwa wawili hao kutukanana mpaka kufikia hatua ya kutukaniana mpaka watoto? Ni sawa au wanazingua? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha komenti yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OGNCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kunisikiliza mwanzo mwisho. And bye bye.
Mzuri. Ungekuwa mzuri ungedoda. Ungekuwa umedoda hapo ungekuwa mzuri wewe. Ungekuwa mzuri saizi ungekuwa uko Kenya na huyo mtoto, huyo Diamond sijui nani. Lakini umedoda, eti mzuri. Wazuri tuko hapa tunaachiwa magari na wanaume. Ah, wewe. Eh? Wewe eti mzuri. Hivi nasikia leo South Africa kuna mtu hot flash za menopause zinamjia double double. Double double. Ehe, anavyopenda ucelebrate. Mama, tumesha kusahau. Your days are gone. Bye. We don't know you no more. Hakuna mtu mwenye time na wewe tena. I know inauma, I know inauma.
Madam?
Hey Joji, what's up?
Nothing.
What is going on? Where's the food? We are starving.
The guy is coming.
You better come now, you know, because I am so hungry.
Mm. Mm-hmm.
And my baby must be hungry also.
Yeah.
What?
I'm snapping you.
Okay. Well, then it's not me, it's not
For who?
For you. I like that. For who? For who? For what? For you. Yes. Niambie. Aha. Aha.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.